Rayvanny pia ameposti bendera ya Tanzania na akasindikiza kwa ujumbe huu, amesema sifa ya Watanzania ni umoja na upendo. Ni muhimu sana kutunza zawadi tuliyopewa na Mungu toka enzi na enzi. Naomba nitoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki tuliopoteza ndugu zetu. Mungu atuvushe, tuendelee kuishi kwa upendo na amani. Sisi ni ndugu. Nataka tuangalie Watanzania wamepokea vipi ujumbe huu wa mwanamuziki nguri Rayvanny. Comment ya kwanza hapa naiona ni Araji Nkwama, anauliza, ndugu yako nani? Umesikia sisi wote ni Wanyakyusa, hebu tuacheni. Ujumbe mzito kweli kweli. Huyo anasema mmetumwa wote mje kujifanya tupo pamoja, piteni kushoto, hatutaki unafiki. Huyu mwingine anasema ni ngumu kweli kuhubiri amani bila kutaja haki. Kama ndugu na msanii mwenzako, ningependa nikusii utoe wito wa haki, kwani amani na haki huenda pamoja. Tafadhali simama na ndugu zako wa Tanzania. Mungu ibariki Afrika Mashariki, tuko pamoja bro, big up. Huyu mwingine anasema nyie andaeni show tujae, pole mtatupa huko na tutaelewana huko. Huyu anasema I mean big bro Chui. Huyu anasema ndugu anayeua ndugu zake huyo sio ndugu yetu. Boniface Ntandu anasema amani ipo kwa Mungu, dunia dhuluma tu. Kama ndugu zetu waliokufa unaambiwa si wa Tanzania, hawatambui kama Watanzania. Kuna huyu anaitwa Novatus Michael anasema wasanii msiojitambua kaeni kimya, tuna hasira na nyie. Kuna huyu anaitwa Mzawa Junior amesema wewe, amemtukana kwa tusi la uzazi wa mwanamke, afu akasema acha shobo na sisi wahanga, tukutane kwenye show zako nchini ndo utajua ujui. Labda msiandaliwe show Tanzania, mtayarisha mchana kweupe. Kuna Vanessa anasema ukweli inaumiza sana sana, eti sasa hivi kila msanii anajifanya anatoa pole, kwani mwanzo mlikuwa wapi? Au mmeshaongwa huko? Sawa, sasa mje mtuzuge sisi huku, ndugu zangu, maumivu tunayajua sisi wafiwa. Huyu anasema mbona mumpongezi kwa kushinda kama mlivyokuwa kwenye kampeni zake? Au sasa hivi pesa zimeisha? Kuna huyu anaitwa Sambaza Distribution Channel amesema Rayvanny mwanangu, unaongea kirahisi sana. Eti amani na upendo. Watu kibao wamepigwa chuma, upendo huo unatoka wapi? Wengine walikuwa hawako hata kwenye maandamano. Halafu unakuja kuhubiri upendo. Those are ella are gone by brother. Kuna upendo tena zaidi ya hypocrisies na ubaya tu. Basi ya kuanzae mmalize. And a sword for a sword brother. Hii haiishi hapa. The revenge must come back. It might be today or tomorrow. It might be a night or a day. Right? And it might be anywhere, msibani au kwenye starehe. So kama ulifanya ubaya, jua muda wote kila mtu ni adui yako. Okay, haya ni maoni ya Watanzania kwa posti ya Rayvanny ya kuwatia pole na kusisitiza amani kwa Watanzania. Utakuwa na kusema pia, lakini pia usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe Mtitu Media. Kwa heri.